Kauka. Leo mwanangu mbona mnyonge? Naona hata ya maji ulivyoniletea, umeniletea kiunyonge. Kwani vipi? Unaumwa mwanangu? Au una tatizo gani?
Ina maana mama, wewe tatizo langu mimi ulijui? Mama, nimeshakwambia mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Na huu ndo muda sahihi wa mimi kuwa na maisha yangu mama.
Maisha hayo maisha gani? Ndo maisha ya ndoa? Unataka kuolewa kwa sababu gani mwanangu? Kwani huli? Huvai? Unataka nini? Kutaka juisi nikakununulie? Mimi sitaki.
Mama, mimi nataka nijue tu, unataka niolewe au hutaki?
Sitaki kuolewa.
Sasa mama, kwa nini?
Mama huyo.
Baba, wao, karibu baba.
Habari ya mamangu.
Salama baba, karibu.
Kwa hiyo mama.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Karibu ukae kwenye mkeka hapo.
Asante. Naona hamna, si unajua tena nakuacha ujimwemwe mwenyewe, naona unaendeleza ujuzi wa kitambo.
Karibu baba, mbona unakaa chini? Eh, baba. Ndo kazi zetu hizi tena.
Vipi lakini masiku anasemaje?
Salama mwanangu, habari za siku mbili tatu.
Da, mamangu bwana, siku mbili tatu hapa da kidogo sio vizuri.
Eh. Kiuchumi eh?
Siku hizi biashara mama imekuwa ngumu hatari.
Lakini sio wewe tu baba. Kila mtu analalamika hivyo hivyo, sasa hivi biashara ngumu.
Ndio hivyo mamangu, lakini vipi kuhusu ndugu yangu?
Ndugu yako ya jambo, yupo ndani.
Naona leo nimekukuta umekaa mwenyewe hapo nashona mwenyewe mkeka wako, nitegemea hapa kutakuwa kuna ule ambaye ankusaidia kuna nili ukili ule Rahma. Shangaa yupo ndani au anaumwa?
Hata haumwe. Sema ndugu yako kuna mambo yake anaoniambia simuelewi elewi, lakini atakwambia mwenyewe.
Yapi hayo?
Atakwambia mwenyewe ya kawaida, sio kama mabaya, haya ya kawaida, lakini mimi naona ananiumiza kichwa changu tu.
Sasa uniambie tu mama.
Ah, sielewi elewi, naona ananiumiza kichwa hapa.
Vipi sasa mama?
Ana mambo yake tu mwenyewe. Subiri atakwambia.
Kaka wewe.
Dada mambo.
Poa.
Za masiku.
Safi, mbona umekuja bila taarifa? Yaani mpaka nimekumisi. Utafikiri unakaa mkoani, kumbe hapo tu.
Sasa umenizidi mimi dadangu. Mimi nilipotoka kila nipiga hatua ya kwanza dada, ya pili dada, mpaka nafika hapa sijui dada nimekuta mara ngapi. Au sina sijakumisi.
Karibu.
Asante. Ila nimefika hapa mama akaniambia pana neno kidogo kuhusiana na yeye, amesema una neno. Mimi na shauku niambie.
Neno gani?
Si umwambie kama unavyoniambiaga mie. Neno gani hujui? Sio kuolewa wewe.
Mama, sasa kuolewa si jambo zuri hilo, tusherekee mwenyewe, nilikuwa natamani siku moja olewe.
Kaona changia na wewe baba, ndugu yako umri huu aolewe. Umuone kama mdogo? We baba. Kazi ya mbilini unaijua hujui baba? Adhabu ya mbilini unaijua? Haiwezi. Mimi sitaki aolewe. Jambo zuri aolewe umri huo. Wewe umuone kama bado mdogo?
Mama Rahma na udogo gani mama?
Akae hapo. Nitumie ninavyojua mimi.
Sawa. Acha niheshimu maamuzi yako.
Kwa kaka nawe una support hiyo. Yaani mimi ndo nilitegemea wewe upande wangu unakuja nawe unamsupport mama yako. Yaani sijui mpoje nyinyi. Basi niacheni na maisha yangu.
Asisapoti meso mama yake.
Sitaki.
Uolewi. Mdogo sana baba. Asikusumbue.
Vipi ndugu yangu?
Da fresh mwanangu, unaona sasa hivi katika pita pita zangu sikuoni, nimeamua nikupige ndaladi kwako hapa magetoni na kuta umesizi mchana ujue sasa hivi.
Ah, mimi najua ndugu yangu. Unajua nini?
Ndio.
Mimi sina unamisha mshikaji pale anafanya fanya mambo yake pale.
Ndio.
Afu chengine unajua nini? Hii kulala hiyo mimi sio kwamba ile naniliu, yani kichwa changu sasa kielewi ndugu yangu yani.
Chai nini?
Ah, mimi sasa nataka na shemeji yako sasa hivi nimiliki hapa.
Mbona ubabe?
Mimi ndo hivyo, kuacheni nyinyi na mambo yenu.
Au vipi? Da. Jambo zuri mwanangu, si unajua zile. Ukishafungia sisi tunakuja siku moja moja hapa tunatoa kitu tunakula, huo ni ubabe huo.
Ndio hicho mimi nakitaka hicho.
Kwanza unatia heshima. Oh, hauni hauni. Na wewe umeoa kwenye uni umetoka kumbe na uni kuoa anaweza.
Chatoka.
Unajua zile.
Sema da, unajua nini mwanangu?
Ya.
Yeye mchumba yupo ujue.
Chumba yupo wa kwenda.
Ah, mchumba kwenda babu.
Si unatujua lakini.
Mimi nakuelewa vizuri, mchumba yupo wa maana.
Au vipi?
Yaani mimi sipoteagi. Unajua?
Najua nakubali.
Sema kinyonge, unajua nini? Bi mkubwa wake azingua.
Chai nini?
Ah, mama yake tu analeta mambo mengi, yani sio nani mimi sasa kiolewe mwanangu. Yaani hivyo anampanga hivyo yani.
Kwa hapo chai bi mkubwa. Sasa sikia mwanangu za kiuni, si unajua zile kama vipi teka. Geto unalo kama ili hapa, si unajua zile. Unateka au kama vipi mchongo mzuri, si unajua. Kama hataki kuoa mchumba kama bi mkubwa wake amekaza, kama vipi mtie mimba. Si unajua ukishamtia mimba yule kwa atamfukuza, ataenda wapi kama sio kuja kwako? Lazima aje kwako, ile mara lazima akususie wewe. Yaani ipo hivyo.
Ah, sikia. Hiyo swala mimi mbona ninalo na nishampanga yule demu. Umeelewa? Mimi nishampanga kila kitu kwa aya kunjua wapi?
Kakunjua.
Wewe siku naogopa sio na nani na nini. Umeona mambo yanakuwa mengi. Umeona?
Ndio.
Sasa kuna jamaa mimi nishamseti hapo kwamba aende bana.
Ndio. Ndio.
Ila sasa kishazungumza naye mama yake, akikubali fresh, kama hajakubali mimi mpango wangu ile mimi nifungie ndani yale.
Au vipi? Kama kumfungia sasa.
Kweli.
Kama unamfungia so hapa mwanangu unakiamsha, si unajua?
Ile mwanangu neno kweli.
Miguu mirefu.
Baba hilo kweli.
Ya.
Ile mwanangu kweli. Ah.
So kukaa naye hapo.
Sema hamna shida ndugu yangu. Ile shemeji yako yake unamfahamu.
Si mjui mwanangu, si ndo nielekeze mtaani hapo, sijakuwa shemeji yako, shemeji shemeji.
Sema ndo hivyo yani ndio ile nimefikiria hapa kuna watu nikwambie tu mwanangu. Kwa sababu naweza nikaacha kimya kimya hapa.
Ndio.
Kumbe shemeji yako wewe ndio shemeji yangu mimi na
Ah, ipo hivyo za kiuni lazima uniambie. Si wenyewe ana harakati.
au sio?
Ndio.
Sema nini? Yule mshikaji wako nani yule? Yule Ahmad yule Ahmad. Yule mwanao yule.
Kumbe ndio yule kapunda wake dada yake yule.
Yule dada yake. Sema kiona kitoto kimetulia kile macho nini fulani hivi.
Mungu unachamba pazuri.
Mimi nimeelewa mwanangu baba.
Au vipi?
Lakini ndio hivyo yani mambo kibao yani.
Mtoto mwenyewe sikakufagilia. Sema mtoto katulia ujue yule.
Mtoto mwanangu kaelewa kila kitu analia kila siku.
Katulia yule mtoto mwanangu, utakuwa umebahatisha.
La mwanangu.
Mtoto yule? Ah, mimi namjua.
Sema nini? Yule bro wake unafahamiana vizuri?
Ndio. Nani blaza yake? Ah, mimi mwanangu sana yule. Yaani yule mwanangu toka hivi.
Ah, leti complain yote ile katasika namna gani?
Yaani toka hivi yule mwanangu. Kama ndo hivyo, niachie mimi.
Au sio? Au sio?
Mimi nikishindwa kwa upande wangu mimi, nitakusema.
Ah.
Au vipi unasemaje? Imeisha hiyo.
Haina shida, imeisha baba. Mimi nakuacha wewe, sio?
Yule mimi mwanangu sikonde wala nini.
Jambo la leo lisubirike kesho.
Kesho.
Vipi?
Poa.
Ah. Nakupigia simu unachelewa. Mimi hata sielewi mwenzako yani.
Hamna mambo tu mengi na wewe.
Bibi mkubwa kwa ndani kuwaje sasa mambo? Ushakubaliana naye au ndo bado mazingira?
Yaani huyo mama ndo amekataa kabisa, yaani hataki kusikia habari za ndoa, hataki.
Nikuulize kitu. Hivi unanipenda unipende?
Nakupenda tena sana tu.
Kabisa. Sasa kama unanipenda basi hebu fanya mpango yani ufuatishe maamuzi yangu mimi kama nakwambia. Sawa? Kwa sababu ndo atapelekea kwamba tuone kama mimi kweli unanipenda. Kwa sababu gani? Kwa nini tusifanye kitu ambacho nilichokwambia siku ile? Kwamba wewe ukishapata mimba, mimi mama hatopangua wala hatokataa.
Yaani je, unavyoongea hilo swala kama vile jepesi, hilo swala zito. Yaani unaongeaongea tu kirahisi rahisi. Mimi inabidi tu nikae nifikirie kwa umakini.
Basi hamna shida, lakini na mimi nipo mbioni kumtafuta huyo mtu ambaye nimekwambia. Kama nitafanikiwa atakuja pale kwenu kuzungumza sawa. Ila kama hajafanikiwa kuja pale, basi mimi chonde chonde fanya unavyoweza. Kama kweli mimi nipo moyoni mwako, fanya mpango tukutane. Tujue namna gani upate kisingizio, mimba upate, basi mambo mengine yatakaa sawa. Tumeshajipanga kila kitu hapa. Sawa. Naelewa vizuri.
Babi mwanangu, kama unavyojua mwanangu.
Za kitambo mwanangu. Na siku hizi mtaani uondoke mwanangu, umejifungia.
Mimi kitani nipo mwanangu, sema harakati tu, si unajua. Shoka unavyojua, Mission Town.
Au vipi? Da baridi mwanangu, Triple P.
Puff puff pass, give me a lighter.
Kama vipi teka mazingira sasa mimi sielewi mwanangu, si unajua umenikuta nimedozi hapa ile ile, si unajua kinyonge.
Ah, mchongo wa kustua stua ubongo. Au vipi?
Ya, kama vipi teka mazingira.
Baridi ngoja nichukue mwenyewe da. So poa leo. Dadake.
Karibu.
Asante kama unavyojua. Nipe stone hapo dadake kama unavyojua. Namba fegi vipi? Dada.
Ulivyoikata dakika mbili tu.
Au basi ya jela hayo.
Ah, so kweli mwanangu hata kama.
Acha wivu dai toa basi.
Au vipi?
Vipi?
Mgeni sasa.
Abukiza hapa pigwe wote vifua. Au vipi? Triple P puff puff pass.
Sasa mwanangu sikia. Wa mwanangu we, kuna protocol nimezisikia mwanangu. Si urejei yule wa mtaani unataka achukue sister yule mwanangu familia ile.
Uje mwanetu.
Mwanetu.
Namng'aza vyema mwanangu.
Sasa unasema hujui vipi wakati jana anataka muwe sister yako mwanangu. Ukanielekeza pale 1 2 3, si unajua kutokana na mwanangu simpingi. Mwanetu familia kama vipi wewe zingatia. Unaona hivi?
Lazima mwanangu, lazima nipambanie.
Ipo hivyo wapi?
Je, mwanetu huku Munya naoa, si unajua?
Ya sherehe tu.
Alafu huku sisa anaolewa. Oya we, hapo unaleka kina Bamudi, si unajua? Wakina Bwela, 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 wakina nani wale?
Ya ipo hivyo.
Wakina Mwakika lazima.
Sasa sikia mwanangu. Wewe jaribu kumwelekeza bi mkubwa. Si unajua zile. Bi mkubwa wako akikunjua vitala tu.
Au vipi?
Za kisizo.
Tukifanikisha mwanangu inakuwa ubabe, sema tukifeli fezea mwanangu akimata mshamba sister yangu, ataumia mtu, nitamchepa mtu, unajua maisha kweli mimi sipendi dharau, si unajua? Mimi nitaongea naye.
Za kisizo ba. Au sio familia?
Au sio? Ash, kama unavyojua dogo, au vipi?
Mimi ya mwili mwembamba sound ya bufa.
Baridi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Ah, asante, asante.
Karibu.
Haya, asalamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Ah, safi.
Ngoja nikakupe kiti kwanza.
Hapana, tutakaa hapa tuna maongezi kidogo.
Utakaa hapa chini babangu.
Tutakaa tu hapa. Sio na wasiwasi mama.
Ah, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya. Mama, mimi nimekuja kwa jina naitwa Ustazi Mgundu, nimetokea Almadrasa Nuri Tambani. Nimekuja kuleta tetesi ya uchumba. Sasa sisi tunahitaji binti yako.
Hajafikia umri wa kuolewa.